Habari za muda na wakati kama huu, mwanafamilia wa Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio. Langu jina ni Mr. AJ behind of MIC. Niko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wewe mtazamaji ambao unanitazama kutoka sehemu yoyote ile Tanzania na duniani kwa ujumla. Siku ya leo tuko maeneo ya hapa hapa ni Royal Oven, sehemu ambayo siku ya leo imekuwa ni baraka kubwa, maana tunasema ni Night of Worship Gathering ambayo imefanyika hapa hapa Royal Oven pamoja na watu waliotuandalia jambo hili hapa, si wengine ni Arise Tanzania Let's Worship Together, na hii ni gathering ambayo imefanyika hapa, na mimi mwenyewe nimefika hapa kwa ajili ya kuja kupokea au kuzikamatia na kukimbizana na hizo baraka za usiku wa leo. Niko hapa kwa ajili ya kuweza kukuletea taarifa tofauti tofauti kabisa. Nikwambie tu ya kwamba Mungu ameshuka, Mungu ameonekana. Achana na habari ya kuwaza kama tupo Royal Oven, waza ya kwamba kuna madhabahu ya kimungu leo jioni ya leo iko hapa, lakini pia sio madhabahu ya kimungu peke yake, lakini pia kuna neema ya Kristo inatembea jioni ya leo maeneo haya hapa. Nikwambie tu ya kwamba wewe ambao unanifuatilia kutoka sehemu yote ile Tanzania, kutoka sehemu yote ile duniani, mimi ni Mr. AJ behind of MIC. Twende pamoja kuanzia sasa mpaka baadaye sana. Nikukumbushe tu ya kwamba hii ni worship gathering. Wamekuja na themes inayosema kwamba my divine night with a God. Yes, imekuwa ni baraka zaidi, lakini nikwambie tu ya kwamba kama ndo kwanza wazidi kutufuatilia, endelea kusubscribe, kulike na comment kupitia Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio. Kama ambavyo mnaona sasa hivi mambo yamekuwa ni mazuri kabisa, watu wameanza, watu wanatoa sadaka sasa hivi pale, watu wanamshukuru Mungu, watu wanapokea uponyaji. Kuna mapasta tofauti tofauti, kuna watumishi tofauti tofauti, kuna wapako wa mafuta tofauti tofauti. Nikwambie tu ya kwamba hii hapa si ya kukosa. Kama ndo kwanza unatufuatilia na unaanza kutusikiliza, nikwambie tu usiondoke hapo ulipo, endelea kuwa na sisi, endelea kukaa na sisi. Hizo ambao unazisikia huko ni baraka tofauti tofauti. Call me Mr. AJ behind of MIC. Twende pamoja, alafu utajua ambacho kinaendelea. Kama ambavyo nilikwambia, siko peke yangu, wako na watu wengine wengi kutokea madhabahu tofauti tofauti. Nimekutana na mwanadada pia, dada Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise Jesus.
Amen. Wanakuita dada nani?
Naitwa Naomi Salu.
Naomi Salu. Naomi Salu, unatokea madhabahu ipi dada?
Mi nasali pale Divine Grace Church.
Amen.
Iko Tanki Bovu kwa Komba.
Yes. Jioni leo tumekuja kwenye worship gathering kwa pamoja, tumefika kupokea baraka. Hebu tuambie, express yourself vile unavyojisikia kuwepo hapa siku ya leo.
Okay, I feel very happy to be here. I feel very blessed to be here. This gathering is really amazing. It's good to fellowship with other believers and also make new friends, and just spread the gospel also to people who have not believed. So I'm very happy to be here, to be honest.
Ya, ni kwamba ambapo unanisikiliza na nimekuambia kuna baraka nyingi ambazo zimetokea katika maeneo haya. Dadangu, unatokea kwa mtumishi wa Mungu wa madhabahu anaitwa nani?
Anaitwa Bishop Mike Salu.
Mike?
Mike Salu.
Mike Salu. Mtumishi wa Mungu wako hapa Tanki Bovu kwa Komba ndo wanapopatikana. Na tuko nao jioni ya leo hapa. Jioni ya leo imekuwa ni jioni ya baraka sana kwako. Nikutakie usiku mwema na jioni njema. Baraka sana. Asante sana. Asante sana. Yes, nimekwambia kwamba tupo wengi na wapo wengi wanakuja. Ni kikubwa ni kwamba achana na habari zingine zote. Stay tuned hapa hapa Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio. Ninaendelea kuletea taarifa na kila anayefika ninakupa baraka kuonana naye, ya kuzungumza naye. Niite Mr. AJ behind of MIC. Nakwambiaje, huduma bado zinaendelea, huduma bado zinasonga mbele. Asante. Kama ambavyo nimekuambia, watu ni wengi, huduma za kimungu ni nyingi. Yaani siku ya leo ni kudance, kuworship ndani ya Yesu, ndani ya Kristo. Ni worship gathering usiku wa leo. Eneo ni Royal Oven, watumishi wa Mungu kibao na waliobarikiwa ni wengi. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Wanakuita nani vile?
Naitwa Irene Jason.
Irene. Dada Irene, jioni leo tumekuja pamoja hapa katika worship gathering ya pamoja chini ya Arise Tanzania Let's Worship. Naona siku ya leo umekuwa mbarikiwa
Sana.
Yaani umeongezeka.
Nimeongezeka kiroho, kimwili ingawa huonekana, lakini nimetanuka kwa ndani.
Hauonekani tena. Asante sana. Kubwa zaidi ni kwamba hebu tuambie vile, hebu jiexpress, elezea vile ambavyo jioni ya leo imekuwa baraka kwako.
Kiukweli namshukuru sana Mungu kwa sababu nina nafasi chache ambazo zinatokea kwa sisi vijana kama unavyofahamu. Leo ni weekend, kwa ni matter of choice kwamba unachagua uende wapi, lakini nashukuru Mungu vijana wameitika, tunaweza kumsifu Mungu, tunamwabudu kwa pamoja na kuweza kuexperience another level of life when it comes to spirituality. So ni jambo la kumshukuru Mungu sana Nimefurahi sana kuona vijana wenzangu tunamtumikia Mungu katika roho na kweli, kwa sababu spiritual, when it comes to spiritual thing ni growth. Kwa hiyo tunapokutanika kama tunapata kukua katika imani.
Hebu wakumbushe unatokea madhabahu ipi ya Mungu?
Mimi natokea Divine Grace Church, ipo Tankibovu pale. Tuna we love God, we love people.
Yes, na mimi mwenyewe namwambia natokea madhabahu ya Jerusalem Church iliyopo Salasala Skanska. Yes, na kubwa zaidi ni kwamba kuna mtu ambaye hajawahi kuhudhuria kitu kama hichi. Hebu mwambie namna ambavyo watu walivyo hapa, namna ambavyo watu wa Mungu wamefurika kufika. Hebu mwambie kuna upako gani ambao watu wanaupata.
Yaani kati ya kitu ambacho hutakiwi kukosa, ukisikia ibada ya kuworship usikose, kwa sababu utakutana na wingu lililo tofauti, uta experience vitu tofauti ambavyo wewe mwenyewe hukuwahi. Yaani ukiona tu sehemu, sio tu hapa, sehemu yote ukiona, hata ukisikia tu kwamba kuna nyimbo, jisogeze, na uhakika utapata kitu cha tofauti ambacho hukuwahi kukipata. Kwa hiyo mtu akisikia ibada ya worship, tunawakaribisha, tunaendelea kuwaeleza kama kutakuwa kuna event nyingine, na popote utakaposikia kijana kama kijana, hata Biblia inasema mtumikie Mungu kipindi cha ujana wako, maana siku zako za kuishi zina
Anasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla zile siku ambayo ukasema huna furaha katika, au sio?
Una furaha. Yeah.
Eh bwana, lakini pia kubwa zaidi, hebu tuambie katika hii timu nzima ya Arise, Let's Arise, Let's Worship, hebu tuambie umekuwa ni nani kwenye kuandaa event hii?
Mimi niko kitengo cha protocol kama unavyoniona.
Yes.
Mimi niko kwenye protocol, tunasimamia ulinzi, usalama, arrangement. Kwa hiyo God has been so good for us.
Amina, hivi kuna malipo yote mnapata?
Oh, bana, hii yani
Hawajasikia. Kuna malipo yoyote mnapata?
hapana.
Eh?
Hapana. Kwa sababu ninachokipata ndani ya moyo wangu na maisha yangu ni kikubwa zaidi ya malipo ambayo mtu
Wewe? Hii nimeipenda. Hivi kumbe kuna malipo ya mwilini na rohoni eh?
Sana kuna malipo ya mwili, lakini sasa wengi tunaangalia malipo ya mwilini.
Yes.
Malipo ya rohoni ni makubwa kwa sababu vitu vyote vinafanyika ndani ya roho ndipo vinafanya zinakuwa revealed ndani nje. Kwa chochote kinachotokea nje tayari kimeshafanyika rohoni.
Amina sana.
Ndio.
Kikubwa ambacho napenda kumshukuru kama ambavyo mmeona niko hapa, ninalindwa, usalama wangu umejaa. Ukimwangalia mwenyewe ametosheleza. Protocol imezingatiwa. Nimepata nafasi Gospel Vibe ya kupiga story na dada, na nakwambia tu karibu sana. Hizi zipo nyingi sana, si ndio? Zipo nyingi sana. Zipo nyingi sana.
Nyingi sana. Wacha msingi waendelee kutembelea mitandao yetu ya kijamii Arise Tanzania, kwa watakuwa wanapata update event baada ya event. Kwa hiyo wasikose, hakuna gharama kuja, ni wewe tu kudhamiria kwamba have to go. Hakuna gharama, hutatozwa kiingilio. We have fun, we meet new people, we meet new family out of anywhere ambao umezoea kuwepo.
Na mimi pia siku ya leo nimempata subscriber mpya. Asante kwa kusubscribe channel yetu.
Karibu, nimesha subscribe.
Amesubscribe.
Nimesubscribe.
Wapi tumesubscribe?
Nimesubscribe.
Asante sana, asante sana. Asante sana. Yes, nikwambie tu ya kwamba hii imekuwa ni bomba zaidi ya zile zingine ambazo umewahi kusikia. Na hii hapa ni Arise Let's Worship Together. Siku ya leo tuko hapa ni Worship Gathering ya usiku wa leo. Tuko maeneo haya hapa ya Royal Oven. Yes, nikwambie tu ya kwamba haina gharama kufika popote ambapo unanisikia, endelea kutufuatilia. Baraka ni kibao, zingine zinakuja na zingine zinapita. Nikwambie tu ya kwamba haujachelewa. Hii hapa ni Gospel Vibe. Call me Mr. AJ behind of MIC. Let us go.